Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Julius Murigi Ngugi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninahudumu na kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Kajiado County, mahali panaitwa Ilbisil, na hapo ndipo nipo na kuletea neno la Bwana. Neno la Bwana ni uzima, neno la Bwana ni uhai, na nimekuja kukunenea maneno haya ambayo itakupa matumaini, ambayo itakuelekeza na itakusaidia katika maisha haya wakati tunapitia shida kubwa na shida nyingi, na neno la Bwana ndilo hutupa tumaini. Na leo nina ujumbe ambao si mrefu, ambao ningependa kushiriki na wewe kwa dakika ambazo si nyingi, na ninajua Mungu wa mbinguni atakubariki, atakusaidia na atakuelekeza katika jina la Yesu. Ningependa tutazame maandiko, neno la Bwana lililo nenwa na mtumishi wa Mungu katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17, na tutaangalia maneno ambayo imeandikika pale ambayo itakupa matumaini. Na neno langu, kichwa ya ujumbe wangu jioni ya leo ni kwamba usiogope, Mungu yuko. Ningependa tutazame maandiko katika kitabu hicho cha Samueli wa kwanza mlango wa 17. Tutasoma mistari michache, mstari wa 32 na kuendelea, na Bwana atakubariki. Na neno la Bwana linasema ya kwamba Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kwendea Mfilisti huu upigane na yeye, huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa machungani akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuta, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake. Naye akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga na kumuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana jeshi la Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa kwa mkono wa Mfilisti huu. Sauli akamwambia, enenda, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Hilo ndilo neno la Bwana ambalo ningependa tulishiriki na wewe na tuligawe na tusemezane na wewe mchana wa leo, na ninajua Bwana atakutenda mema. Tumeanza historia ama hadithi ama habari ya mtu katikati yake kuwa baada ya Sauli na Israeli kuwa wamepitia katika vita nyingi na shida nyingi ya Mfilisti huyu, Biblia inamuita Goliath, na akawa amekuwa shida, ikawa ilikuwa shida kubwa katika nchi ya Israeli, ikawa hawana matumaini. Hakuna mwanajeshi hata mmoja aliyeweza kupigana na Mfilisti huyu, na Sauli akawa amefika mwisho. Maka akawa akiuliza maswali, ni wapi tutakaye mpata? Ni wapi tutakaye muona mtu atakaye pigana na Mfilisti huyu? Na akawa akiwaelezea wanajeshi ya kwamba kukipatikana mtu mmoja, huyo mtu aweze kumuua Goliath, huyu ambaye alikuwa ni adui wa Israeli. Akamwelezea kwamba atakayemuua ataoa binti mmoja wa mfalme Sauli, na atakayemuua familia yao katika nyumba yao wataondolewa kodi, watakuwa huru, hawatakuwa wakilipa kodi. Na maneno hayo ikawa ikishikwa, lakini hakukupatikana mtu hata mmoja ambaye angeweza kupigana na mfalme na Goliath.
Lakini siku moja Biblia inasema ya kwamba babake Daudi akamtuma aende katika kambi la jeshi, aende akaangalie ndugu zake huko vitani, maana kulikuwa na madugu na wazaliwa pamoja na Daudi, na akaenda kuangalia vile wanavyoendelea, vile wanavyofanya. Na alipofika huko akakuta ya kwamba Mfilisti huyu tayari ametokea, na Biblia inasema ya kwamba wakamuona kwa umbali, na watu wakaanza kukimbia kumtoroka kwa sababu walikuwa wanamuogopa. Alikuwa ametesa Israeli wote na kutukana Mungu wa Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Na alipofika Daudi akipitapita huko akaanza kuuliza maswali, atafanyiwa nini? Atafanywa nini atakayeweza kumuua Mfilisti huyu ambaye hajatahiriwa na anatukana Israeli, jeshi la Mungu aliye hai? Na Biblia inasema ya kwamba Daudi akaanza kusemezana na watu, akaanza kuwanenea, akaanza kuambiwa vile atakavyofanya, atakayefanyiwa huyu mtu atakayemuua Goliath. Na Biblia inasema ya kwamba ndugu yake Eliab akasikia na akamwambia, ondoka, nani umeachia kundi dogo lile la baba yangu, umeliachia nani? Umemwachia nani hizo kondoo? Akaanza kumfukuza. Lakini Biblia inasema ya kwamba Daudi hakukata tamaa, akazidi kuulizia atafanyiwa nini. Na alipoambiwa, akaelezewa maneno yale yale, atapewa binti mmoja wa mfalme na baba yake na nyumba yao wataondolewa kodi. Na Daudi, Biblia inasema ya kwamba Sauli akafikiwa na maneno hayo. Na mahali tumeanza mstari wa 32, Biblia inasema ya kwamba Daudi akamwendea, akaitwa na akamwendea mfalme. Na nilipokuwa nikitazama maisha ya huyu kijana, Biblia inamuelezea kama kijana mdogo, kijana ambaye hakuwa na nguvu za kimwili, hakuwa mtu mkubwa, lakini akaendea mfalme, akaenda kwa mfalme na akamwambia ya kwamba mfalme, mtumishi wako, mtu hata mmoja asizimie moyo kwa sababu ya Mfilisti huyu asiyetahiriwa. Mimi mtumishi wako nitaenda kupigana na yeye. Maneno hayo wakati nimeyapima ni maneno yenye nguvu, ni maneno yenye uzito mwingi. Kijana mdogo anaingia state, anamwambia mfalme, mfalme wangu, mtu hata mmoja asizimie moyo. Na ukweli ni kwamba Israeli walikuwa wamefika mwisho. Hata mfalme mwenyewe alikuwa amekata tamaa kwa sababu hakuna mtu hata mmoja angeweza kupigana na mtu huyo katika Israeli. Lakini mtumishi wa Bwana alipomwendea akamwambia maneno yenye uzito mwingi. Na nilipokuwa nikitafakari maneno haya nikaona ya kwamba ni kama wakati mtu ametoka safarini, amechoka, hana matumaini, hajapata kitu hata kimoja. Kutana na mtu ampe kikombe ya maji baridi, mtu huyo uzima wake na nguvu zake hurudi tena. Na haya ndiyo maneno mtumishi wa Bwana aliambiwa ya kwamba mtu hata mmoja asizimie moyo ni kwa sababu ya Mfilisti huyu asiyetahiriwa. Mimi mtumishi wako nitapigana na nitapiga mtu huyu. Na neno la Bwana linasema Sauli akamwambia, wewe huwezi kumwendea huyu mtu. Huyu mtu Biblia inamuelezea na ina describe mtu mkubwa, mtu aliyekuwa na umbo kubwa, mtu aliyekuwa na mtu mwenye nguvu. Lakini neno la Bwana halikutambua. Daudi hakuwa anatambua hivyo, maana ndani yake alikuwa na Mungu ndani yake. Alikuwa anamjua, alikuwa anamuelewa ni Mungu mgani anayemtumikia, na hakuogopa kunena maneno haya ya kwamba asizimie moyo mtu hata mmoja kwa sababu ya Mfilisti huyu. Na neno la Bwana linasema ya kwamba Sauli akamwambia, huwezi muendea huyu mtu. Huyu mtu ako na nguvu, ameishi vitani mpaka maisha yake kutoka ujanani mwake. Huyu mtu ameishi hivyo, ameishi vitani, amekuwa trained kwa miaka mingi, ameishi vitani. Lakini mtumishi wa Bwana Daudi akazidi kumwelezea mfalme maneno yenye uzito, akamwambia, wakati nilikuwa huko machungani nikichunga kondoo za baba yangu, dubu alikuja, Simba alikuja na anapomkamata mtoto mmoja wa kondoo za baba yangu, ninamwendea, ninaenda kwake, ninaitoa lile kondoo katika kinywa cha simba ama dubu. Na neno la Bwana linasema ya kwamba Daudi akazidi kumwendea, akazidi kumwambia maneno yenye uzito, yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Sauli akaendelea kumpa habari, akamwambia, mimi yule Mungu aliyeniokoa wakati huo nikiokoa kondoo ya baba yangu, nikiokoa mbuzi za baba yangu, huyo Mungu ndiye atakayeniokoa katika mikono ya huyu mfalme, ya huyu mtu Mfilisti huyu asiyetahiriwa. Na Daudi akamwambia, niliua dubu, niliua simba, niliwaua wote. Na Biblia inasema ya kwamba aliposikia maneno hayo, aliposikia neno hilo, akamwambia, haya, enda na Mungu awe pamoja na wewe. Na hivyo ndivyo nimekuja kukuambia, mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, wewe ambao umekaa nyumbani, umekaa mahali hauna nguvu, umeshindwa ufanye nini, ni kwa sababu ya shida hili ambalo limekumba katika nchi, imekumba nchi yetu. Na ningependa kukunenea wewe Mkenya, wewe mtu wa Mungu unayenisikia jioni ya leo, usisimie moyo kwa sababu ya mambo haya ambayo imetuzingira. Labda umekaa mahali, umekaa nyumbani, hauna tumaini, umeogopa kila siku, unaona briefs za serikali, unasikia moyo umefika mwisho. Serikali yetu imekosa kukupa tumaini, serikali yetu imekosa kukupa habari itakayokutia moyo. Lakini nina neno la Bwana jioni ya leo, usiogope, kuna Mungu atakayetuokoa kwa janga hili. Bwana Yesu asifiwe. Na atakayetuokoa si mwanadamu, si serikali, si wanasayansi, si watu walio na hekima, lakini ni Mungu anayetujua, Mungu aliyetuokoa. Na Biblia inasema ya kwamba Daudi akatoka na akaenda. Ukiteremka chini mahali tumesoma, Daudi aliondoka na kwenda kupigana na Mfilisti. Na Biblia inasema ya kwamba alimuua na hakuchukua vitu mingi, hakuchukua silaha. Yule Mfilisti alikuja na mkuki, alikuja na mbeba ngao na ngao yake kubwa, lakini Daudi akamwendea kwa neno la Bwana. Na neno la Bwana, wapendwa, ndilo litakaye tuokoa, ndilo litakaye tunasua. Labda umekaa mahali nyumba yako imebebwa na mafuriko, labda umekaa mahali watu wako wamekufa kwa ugonjwa huu, labda umekaa mahali mtoto wako ameshikwa na kufungiwa kwa sababu ni mgonjwa. Wacha nikwambie leo, mtumishi wa Bwana, ya kwamba kuna Mungu atakayemuokoa, kuna Mungu atakaye tunasua kwa shida yoyote ile ambao inatukumba wa Kenya katika jina la Yesu. Tumtumainie Mungu, tumwamini Mungu huyu. Biblia inasema akaondoka, akabeba tumawe tudogo tutano na akaiweka kwa mkoba wake na akaanza safari. Lakini kuna neno aliyoambiwa, aliyonenewa na mtu wa Mungu Sauli mfalme. Ijapokuwa watu wanajua habari ya Sauli na tunaijua na tunaifahamu, mtu huyu mfalme hakuwa na ushirika mzuri na anaandamana na Mungu, lakini akamnenea neno la Mungu akamwambia, basi enenda kwa nguvu za Mungu huyo. Na ningependa kukuambia, mtumainie huyu Mungu na usiogope jambo awaye lolote, kwa kuwa kuna Mungu atakaye kuokoa. Daudi akaondoka, akaenda akapigana na huyu mfalme, akaenda akapigana na Mfilisti, na finally akaleta ushindi katika Israeli yote. Na lile neno lake alilolinena akamwambia kusizimie mtu moyo hata mmoja kwa sababu ya Mfilisti huyu. Neno hilo likatimia. Watu wa Israeli walikuwa wamefika mwisho. Na ninajua mpendwa, umefika mwisho. Labda umekutana na mambo imekusumbua.
Umekosa matumaini, unashindwa uanze wapi. Biashara yako wakati serikali imesema kufungwe, hauna mahali pa kuendea stock, hauna mahali pa kwenda. Biashara yako unauza kila siku, unakula stock, unaenda kila siku, unauza ukikula, unauza ukikula, na finally unaona ya kwamba shelf zote zako zimeisha na unashindwa nitaanza wapi. Usife moyo, usiogope. Kuna Mungu atakaye kukujia wakati huo na atakupa matumaini. Muamini Mungu huyu na Mungu huyu atakuja na atakutendea mambo makubwa. Unashindwa, watoto wakifungua shule, nitaenda kuwalipia shule na nini? Hauna fedha, hauna tumaini. Muamini Mungu na huyu Mungu atakuokoa katika jina la Yesu. Huyu Mungu tunayemwamini, huyu Mungu tunayemtumainia, huyu Mungu tunayemtarajia, huyu Mungu atakuokoa. Labda kuna wakati ulifika mwisho na ukawa hauna tumaini, na huyu Mungu ulimuita akakuokoa. Huyu Mungu ndiye tunaye leo. Huyu Mungu ndiye ninayenena kuhusu. Huyu Mungu ndiye ninaye kunenea kumhusu. Mungu asiyeshindwa, Mungu aliyewasaidia Waisraeli wakati walikuwa vita. Na wapendwa, vita si nzuri. Vita ina changamoto. Ugonjwa huu tunao si mzuri. Umeacha jamii nyingi kuwa zimefaragana, lakini tukimtumainia Mungu, huyu atatupa matumaini. Tukimwachia Mungu, huyu atatuokoa. Daudi finally akawa na ushindi. Israeli wakarudisha nguvu zao. Vita ile ikaisha kwa sababu ya kijana mdogo aliyekuwa amebeba Mungu. Mpendwa, jioni ya leo na siku hii ya leo nataka kukuambia ya kwamba kuna Mungu, usiogope. Kuna Mungu, tumtumainie huyu Mungu. Labda huna chakula jioni ya leo, muamini Mungu, atakupa njia, atakupa matumaini, atakuletea vitu na hata pita ile njia ambayo unaweza fikiria, Mungu ataleta msaada. Israeli labda wangegoja mtu mkubwa, labda walikuwa wanagoja serikali kuu, walikuwa wanagoja watu wenye fedha nyingi, walikuwa wanagoja misaada kutoka mbali, lakini Mungu akamtuma kijana mdogo, akamtuma kijana ambaye hakuwa na uwezo, hakuwa na kimo, hakuwa na vile watu wangefikiria. Mungu akamtuma huyo, akamtumainia huyo, akamtazamia, akamtuma kwa Waisraeli, akawaambia ya kwamba nenda basi uende ukapigane na wanajeshi hao. Na finally kijana huyu mdogo alileta matumaini kwa Israeli nzima. Labda Kenya tunatazamia serikali kutoka ng'ambo ituletee msaada. Labda tunaangalia kaunti zetu, labda tunaangalia watu wetu walio na pesa. Mungu, kuna uwezekano Mungu asipite huko. Kuna uwezekano Mungu asipite njia hiyo ambao unafikiria. Labda umekaa kwa nyumba unashindwa, sasa sisikii serikali yetu ikisema itasaidia watu kiwango fulani. Sisikii watu hawa ambao ni wagonjwa, sisikii serikali ikisema ni dawa gani imepatikana. Lakini leo hii kuna Mungu. Leo hii kuna Mungu atakayetuletea msaada. Tusiogope, tusifike mwisho, tusikose matumaini. Mioyo yetu isizimie ni kwa sababu ya mambo yale ambayo inatusumbua. Mioyo yetu isifike mwisho. Labda umekaa kwa nyumba mpaka umegonjeka depression kwa sababu ya shida. Unashindwa, watoto kila siku wanaamka wanakuitisha hii, baba nipe hii, mama nipe hii. Umefika mwisho. Mtumainie Mungu. Kuna Mungu anayetusaidia. Kuna Mungu atakayetuletea msaada. Kuna Mungu atakayekusaidia wewe mama. Kuna Mungu atakayekusaidia wewe mzee. Kuna Mungu atakayekusaidia wewe kijana. Kuna Mungu atakayekusaidia wewe mtumishi wa Mungu ambao umekaa nyumbani, hauna hujui ufanye nini. Nyumba ambazo tunaabudu zimefungwa, hatuna mahali pa kukimbia. Kuna Mungu atakaye Fungua njia. Kuna Mungu atakayetumana ili sifunguliwe, si kwa uwezo wetu, lakini ni kwa nguvu zake huyu Mungu. Ninapomalizia mpendwa, ningependa kukuambia usiogope, usifike mwisho, mtumainie Mungu. Kuna Mungu huyu anayekuja, na kwa njia yake, kwa uwezo wake atakuja kukusaidia. Kwa njia yake atakuja kukunasua kwa shida yoyote ile ambayo unapitia jioni ya leo. Ninapomalizia ili niombe, ningependa kukuambia muamini Mungu. Labda umekaa nyumbani hujamwamini Mungu, hujapeana maisha yako kwa Kristo. Jioni ya leo mpe maisha yako Mungu. Ambao wanajua kuna tumaini ni wale ambao wamemwamini Mungu, roho zao wamezipeana kwa Mungu. Peana maisha yako kwa Kristo. Hata wakati huu tunapitia janga kuu, peana maisha yako kwa Mwokozi. Peana maisha yako kwa Yesu. Muamini Mungu, naye Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Ningependa tuombe, naye Bwana atakubariki. Mtakatifu Mungu, wewe uishie milele, napenda kukubariki na kulibariki jina lako lililo kuu, na kumbariki mtumishi wako na watu wako ambao wamesikia sauti hii. Naona wanitazama Bwana, naomba Mungu uwe pamoja na wao. Bwana uwalinde. Bwana, mioyo yao ambayo imefika mwisho, wape mwanzo. Wacha Bwana uwape nguvu za kukutumainia na kukutazamia wewe katika jina la Yesu. Asante Bwana, ni kwa sababu utawatendea mema. Na Bwana hawajapeana maisha yao kwako Bwana. Naomba Bwana uwakumbuke, uwape shauku ya kukuamini wewe katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kubariki na kukubariki katika jina la Yesu,